Pale ulipo unapiga makofi ya uchoyo. Shangilia Yesu tena kwa makofi makubwa. Amen. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai. Baba wa mbinguni, tunaomba neema yako leo imwagike katika madhabahu hii, imwagike juu yetu. Sema na mioyo yetu, utuponye, utufungue, utuweke huru kwa lile neno la leo, katika jina la Yesu tumeomba, amen. Pesa tena makofi mazuri. Kama una amani, nipungie mkono wako pale ulipo. Nikukaribishe ukae kwenye kiti chako, niwakaribishe wageni, karibuni kaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema neno moja tu la kukaribisha wageni, alafu niruhusu niendelee.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani punga mkono namna hii. Amen. Na mimi pia kipekee ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ugeni. Ni surprise ametufanyia. Hata mimi sikuwa ninajua kwamba tutapata wageni wiki hii, lakini kwa neema ya Mungu ninamtukuza sana. Lakini pia nipende kuwakaribisha wageni wetu. Karibuni sana katika huduma ya Bethel Calvary Church. Tunawapenda, tunapenda wageni. Amina.
Amen. Amen.
Nawasalimu katika jina la Bwana. Kwa majina yangu naitwa Pastor Jessica, na mume mmoja na watoto watano na wajukuu watano. Mimi ni mweka hazina. Mungu akubariki mtumishi.
Tena. Makofi mazuri tena, haya hayajaniridhisha. Amen. Karibu Pastor.
Haleluya. Nawapenda katika Yesu. Ninafurahi siku ya leo nimekuwa hapa nikiwa na baba yetu Bishop Willy Akio na wageni wote ambayo Mungu ametuletea. Ninafurahi sana. Nawapenda katika Yesu.
Amen.
Karibuni sana, tuko tayari kwa ajili ya kula.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Apostle Erki, ninatumika na huduma ya Bethel. Mimi ni familia pamoja na nyie. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuweza kuwepo hapa Bethel Embassy.
Basi kumkaribisha, naomba simame pale ulipo. Simama tu pale ulipo. Sijui ukibeba kasoro safu ya mbele please. Safu ya mbele ikae please. Thank you. Tunamkaribisha askofu mkuu wa Bethel. Makanisa yote ya Bethel Calvary Church, yeye ndio kiongozi mkuu. Nitamkaribisha hapa mbele, alafu yataendelea na protocol ya kukaribisha wageni ambao sikuwakaribisha mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe kama una mtoto mdogo, una kitambaa, una Biblia, hebu chukua mchapie Yesu makofi wakati namkaribisha Bishop. Karibu sana, karibu sana baba, karibu sana.
Haleluya. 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 Mpe Yesu makofi na vigelegele. Unaweza kukaa. Mungu akubariki sana. Barikiweni sana na Jehova, watu wa Mungu mpendao sana. Ninamshukuru Mungu asubuhi ya leo kunipa kibali cha kuwa miongoni mwenu. Kama ambavyo watumishi wa Mungu wametangulia kusema, sasa wenyeji wa hapa, ni kwamba imekuwa ghafla, lakini ghafla nzuri sana, kwa sababu wakati mwingine mambo ya namna hii yasiyopangwa sana pia yanakuja na baraka za Mungu. Fikiri mnanifahamu, Apostle Willy Akio. Nimekuja, nimeambatana na wageni hapa ili tuweze kushiriki pamoja na ninyi kwenye ibada hii ya baraka. Kwanza nitangulize shukrani zangu kwa ninyi kutupokea kwa furaha namna hii. Nilijua kwamba wiki hii ilikuwa na changamoto kidogo huku, kwa sababu nilipata habari kwamba kunao msiba ambao umechukua memba wengi hapa. Basi kwa kulijua hilo niseme poleni sana. Wafikishieni wafiwa wote pole zetu kwamba wenzetu, na hata hivyo ndani juzi watumishi wa Mungu pia waliweza kuambatana na mchungaji hapa Kwenda kutoa pole pale. Kwa hivyo tunafahamu hilo, lakini pamoja na kujua hilo tukasema kwamba watembeleeni hivi bado itakuwa ni baraka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nimekuja ili tuweze kushiriki pamoja hapa. Tumepata mgeni tukaona tuwe naye hapa, na baada ya hapa tena tukimbie tena mpaka Mirerani tena kule kwa Nabii Emmanuel. Lakini ndio maana Apostle Eric alikamata network yake iko hapa na inakamata embassy Mirerani pia. Akasahau kwamba yuko Lango Kuu. Sasa ni Bethel Lango Kuu hapa, lakini tutatoka hapa tena tukimbie tena kule. Yaani kwa leo tunataka tuhakikishe kwamba kile mgeni alicho tukipate, pate zile baraka. Ingewezekana hata sehemu 4 5 tukakimbia tu, tungefanya hivyo, kwamba angekuwepo mwingine labda akasema sisi tu watumishi ambao walipata nafasi ya kuja pamoja na sisi, Apostle Tom Ngilisho pamoja na Apostle Eric. Mungu awabariki sana, kwa sababu mambo ya ghafla hivi yanakuta mtu ameshaweka mipango yake mingine, mtu ameweka mipango mingine, na ni ukweli kwamba tumebidi tupangue mipango ya wengine kwa haraka tu ili kusudi tufanye jambo hili. Basi nichukue muda huu tu kwamba na mimi niwatambulishe wale ambao niko nao ili tuende kwenye lengo, kwamba mimi sihubiri leo, niko hapa tu kuwatambulisha watu watatu. Nianze na mke wangu kwanza.
Yesu asifiwe sana. Punga mkono wako. Nawapenda. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake kwamba tumeweza kuwemo mahali hapa katika kanisa hili la Lango Kuu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake walioko mahali hapa, mtumishi Mtui pamoja na mke wake wenye mapenzi mema na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na Mungu anamtumia maeneo mengi mbalimbali, akikusalimia pia ni vizuri kwa sababu mwenzetu pia. Mungu akubariki sana Masi.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Nipungie mkono kwa kunisalimia, usinifukuze, nisalimie. Amina. Asante sana Bishop. Asante sana baba mwenye nyumba, mbeba maono haya ya hapa ndani. Mama asante. Na watu wote wa nyumba hii, viongozi wote, ninasema asante. Kwa majina kama vile mumesikia, naitwa Pastor Mercy Jones, ama kwa Kiswahili Mchungaji Rehema Yohana. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sina mambo mengi ya kusema, lakini niseme naheshimu mafuta ambayo nimekuja chini yake Bishop Lule. Kwa hivyo mimi ninaamini ya kwamba sio bure tumeingia hapa, lakini kuna kitu chema kimeandaliwa kwa ajili ya watu ambao wameingia kwa nyumba ya Mungu. Kitu kizuri, miujiza, ishara zinafanyika katika hema ya Mungu. Asanteni kwa mkaribisho wenyu na upendo wenyu. Asante.
Amekuwa hapa Arusha, kuna semina alikuwa nazo hapo nzuri sana za baraka. Kuna wengine tulipata nafasi ndogo tukahudhuria, na Apostle Tom Ngilisho amehudhuria. Hivi pia ulihudhuria pia ya Moshi au ni ile nyingine huko tu? Amehudhuria. Kwa hivyo ni mtumishi wa Mungu, ana kitu kizuri ndani yake. Unapoketi hapo uwe umetulia ukiamini kuna kitu Mungu analeta kwako. Usichukulie hii nafasi kama ya kawaida tu, kwa sababu ona kwamba kuna wenzako ambao huwa mnakuwa nao na leo hawapo, lakini wewe umepata nafasi leo uko hapa kumsikia mgeni huyu mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo kuna kitu Mungu atakwenda kutenda. Ninakukaribisha sana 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 Bishop Lule kwamba tunakupenda, tunakukaribisha kwa niaba ya kiongozi wa madhabahu hii Apostle William Mtui ambaye ni katibu mkuu wa Bethel Calvary Church. Karibisha, naamini kwamba wewe ni baba pia utazungumza na watoto hawa, maana kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo ninakukaribisha kwa moyo wa dhati kabisa kabisa, karibu pamoja na coordinator wako. Sasa mimi nataka kuachia ninyi hii madhabahu muendelee nayo vile Mungu anavyotaka. Tusimame juu tafadhali wakati wanapokuja, na endelea kumpigia Yesu makofi mpaka watakapofika hapo. Shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu. Mungu awabariki sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana.
Minute, just talk to God.
Nusu dakika, endelea kuzungumza na Mungu, kuongea na Mungu.
Say, Lord, I love you.
Mwambie Mungu, ninakupenda, ninalibariki jina lako.
I bless your name. Somebody speak. Open your mouth.
Hebu endelea kuongea, fungua mdomo wako, mtukuze Mungu.
It is of some importance. If
Inakuwa na umuhimu sana.
yes, say something now.
Sema neno mbele za Mungu sasa.
Oh, yes, Lord.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, tunakupenda
Oh, yes, Lord. We love you. But you first loved us.
kwa sababu ulitupenda kwanza.
Oh, Lord, thank you for picking us from wherever we were.
Asante Yesu kwa kutuchukua kule tulikokuwa,
You counted value in us.
ukatuhesabu na ukatuthamanisha,
You picked us and brought us.
ukatuchukua na ukatuleta kwako,
Now we are called children of the Most High.
na sasa tunaitwa watoto wa Mungu.
Glory be to your holy name.
Litukuzwe jina lako takatifu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let us give him glory with the hand clap once again.
Hebu mpe Mungu makofi kwa maneno yako.
Hallelujah.
Amen.
I want to be so thankful with
Ninataka kuwa na shukrani kwa uaminifu wote.
all respect. First and foremost, for the way the house is well and full.
Ya kwanza kabisa na ya muhimu ni kwa sababu nyumba ya Mungu imejaa utukufu wake,
It is full of glory.
imejaa utukufu wa Mungu.
Because if the Father is in the house,
Kwa sababu kama baba yuko kwenye nyumba na mwana yuko kwenye nyumba na sisi tupo kwenye nyumba, utukufu wa Mungu uko hapa mahali na sisi.
and the Son is in the house, and we are in the house, the glory of God is complete in this place. Amen.
Amen.
Let me test this microphone also. I want always to use the best. I want always to.
That's my bishop.
Yeah, Bishop, our Papa,
Askofu baba yetu,
we are so happy that you are here with us.
tunafurahi sana kwa sababu uko pamoja nasi mahali hapa,
And thank you so much again to open this door for us.
na tunashukuru pia kwa kutufungulia mlango huu.
We acknowledge you, we respect you, and honor you together with your wife.
Tunakutambua na tunakuheshimu pamoja na mke wako, na Mungu awabariki sana.
The Lord God bless you so much. Can we appreciate these people?
Tunaweza kuwapigia makofi.
Again, to the prophet of this house,
Na tena kwa nabii wa nyumba hii,
Pastor Mutui William.
Mchungaji William Muturi.
It's like I'm catching the name straight away.
Ni kama vile anashika jina vizuri kabisa, pamoja na mke wake mpendwa.
Together with your wife. Thank you so much, first and foremost, for taking care of God's work here,
Asante sana kwanza kwa kuendelea kufanya kazi ya Mungu mahali hapa,
but also for opening and allow us to come here.
na pia kutufungulia na kuturuhusu kuwepo mahali hapa.
The Lord God bless you.
Na Mungu wa mbinguni awabariki.
We want to appreciate all the people who came in escort of the bishop and also to be part of us today.
Tunataka kuwashukuru pia wale ambao wamekuja kwa ajili ya bishop, lakini waliokuja pia pamoja nasi na wewe pia uliyeko mahali hapa.
Basically people who are not members of this church.
Hata kwa sababu ya wale pia ambao sio washirika wa eneo hili au kanisa hili,
But you are here, to give it honor and respect so that we can worship God together.
kwa sababu umeamua kumpa Mungu utukufu na kuheshimu ili tuweze kuabudu pamoja.
The Lord God bless you.
Mungu awabariki.
Lastly, but not the least,
Ya mwisho lakini sio ya mwisho kabisa.
of course, part of my team, we came with the Apostle Eliakunda. She has said no, instead of greeting, they will just hear my name as I interpret. So she never made a formal introduction, but I think you know her.
Amen. Amesema pamoja na timu yake ameambatana na mimi mwenyewe ambaye wengi mtakuwa mnanifahamu, lakini mtaendelea kusikia jina lake pia wakati anapoendelea kuhubiri.
Anytime she wants to shout her name, I will not blame her.
Wakati wote nikitaka mimi kusema jina langu hata nilaumu kwa sababu nilikuwa sijasema bado jina langu. Naitwa Precious Eliakunda Maturo.
Amen. And I also came with a woman of God from Nairobi, Kenya.
Na pia tumekuja na mtumishi wa Mungu kutoka Nairobi, Kenya.
She greeted you already and you felt a lioness in her.
Ameshawasalimia pia, lakini mmemsikia yule mwana simba ndani yake.
Can you receive them with a beautiful clap?
Unaweza kuwapokea kwa makofi yako mazuri.
It is an exciting moment to be here.
Ni wakati wa muhimu kuwa mahali hapa.
As you have heard briefly, Bishop Lule Edward from Kampala, Uganda.
Uliwahi kumsikia au umemsikia kwa kifupi Askofu Lule Edward kutoka Uganda?
I came here to conduct some conferences,
Nilikuja hapa kuendesha mikutano kadhaa
of which I was also much blessed to have the bishop with us.
ambapo pia tulibarikiwa kwa sababu tulikuwa na Askofu William Akio pamoja nasi.
And I thank God for the grace I'm receiving, even to be received by, first of all, bishop, and then to the pastor, and to many other churches that I'm yet to go into.
Pia angependa kushukuru na kufurahia ile neema ambayo imemwezesha kwanza kukutana na Bishop Akio pamoja na mchungaji wa hapa na nyinyi wote na pamoja na wote ambao wamewahi kukutana nao.
Back in Uganda, I lead a church known as Prayer Palace Christian Center.
Pale Uganda anaendesha kanisa au anaongoza kanisa ambalo linaitwa Ukumbi wa Maombi.
You can check it out on YouTube or on Facebook.
Unaweza kuwafuatilia, wanaitwa Prayer Palace Kawempe, Uganda. Unaweza kuwafuatilia pale Facebook na YouTube.
But I'm here also on an assignment
Yuko hapa pia kwa ajili ya ujumbe maalumu
to do with connecting God's ministers of the kingdom together.
ambayo inafanya na kuwaunganisha watumishi wa Mungu wa namna mbalimbali pamoja.
That will be a business of another day.
Hiyo itakuwa ni biashara ya wakati mwingine.
But today I'm loaded with a word to share with you.
Lakini siku ya leo amejazwa na neno la kushiriki pamoja nasi.
And I preach while praying for somebody here,
Anahubiri wakati huo huo pia akiendelea kumwombea mtu mahali hapa,
that the word I carry will find room in somebody's heart.
kwamba lile neno ambalo amelibeba siku ya leo lipate nafasi kwenye moyo wa mtu mmoja mahali hapa.
So I ask you to concentrate your attention at least for 45 minutes.
Kwa hiyo tunaomba kwamba uachilie utulivu wako na umakini wako kwa dakika 45 angalau.
And don't allow anything to distract you from hearing from God.
Usiruhusu chochote kikuondoe katika usikivu wa kusikia neno la Mungu, kwa sababu tunajua
Because I know every time God is about to do something, He will come by His word
wakati wote ambapo Mungu anataka kutenda jambo huwa anakuja kupitia neno lake
to change you, to bless you, to uplift you.
kukubadilisha, kukubariki na kukuinua.
It is the word which will come first.
Ni neno ambalo ndio litakuja ili kufanya hivyo.
So if you miss the word, you can miss everything the word carried with it.
Kwa hiyo ukikosa neno la Mungu,
Open with me the book of Romans chapter 13.
fungua nami kitabu kile cha Warumi sura ya 13.
Romans chapter 13.
Warumi 13.
And we are going to read verse 11 to 14.
Tunaenda kusoma mstari wa 11 hadi wa 14. Warumi 13, 11 hadi 14.
Okay, number 11 says, "And do this, knowing the time that now it is high time to wake out of sleep. For now our salvation is nearer than when we first believed."
Mstari wa 11 unasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia.
The night is far spent, the day is at hand. Therefore let us cast off the works of darkness and let us put on the armor of light.
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia.
Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru.
Let us walk properly as in the day, not in revelry and drunkenness, not in lewdness and lust, not in strife and envy.
Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu.
But put on the Lord Jesus Christ and make no provision for the flesh to fulfill its lusts.
Basi mvae Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake.
Can we say amina to that first, to the first reading of the scripture?
Tunaweza kusema amen
Okay, let's go to Psalms number 30.
Twende katika kitabu pia cha
Psalms 30, verse number 5.
Zaburi. Zaburi Zaburi ya 30 mstari ule wa 5. Zaburi ya 30 mstari wa 5.
For his anger is but for a moment, his favor is for life. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning.
Zaburi ya 30 mstari wa 5. Maana ghadhabu yake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha.
Let's just bow our heads and commit this word to God.
Tuinamishe vichwa vyetu tulilete neno hili kwa Bwana.
Father, speak to us.
Baba, sema nasi.
We are all fast,
Wote tuna kiu,
but if you speak your word,
lakini ukilinena neno lako,
our lives will be better.
maisha yetu yatakuwa bora.
The things we do will improve,
Vitu tunavyovifanya vitaendelea,
and your name will be glorified.
na jina lako litatukuzwa
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
And all together say amen.
Na sisi wote tuseme amen.
Can we raise our voice and release it and say amen?
Wote tuseme kwa nguvu amen.
Scare anything that is trying to scare you with a loud shout and say amen.
Sema kwa nguvu amen.
Now in about 40 minutes,
Kwa dakika kama 40
I'm going to talk to you about a day.
anaenda kuongea na wewe kwa habari ya siku.
Now it will be upon you and me
Itakuwa baina yangu mimi na wewe,
either to take it for us
kwamba utaichukua kama wewe
or to leave it for a someone.
au kuiachia mtu mwingine achukue.
But with my intentions to bring this message,
Lakini kwa hali ile aliyoibeba kwa kubeba neno hili,
I've got a conviction in my heart. I got a conviction in my heart
ana ushawishi ndani ya moyo wake kwamba siku ya leo inaweza kuwa ni siku kwa mtu mmoja aliyekaa mahali hapa.
that today might be a day for somebody seated here. So I'm going to talk about the day is at hand.
Tunaenda kuongea kwa habari ya kwamba siku iliyo karibu.
I wanted that word Swahili if I could speak Swahili.
Anangependa kuzungumza na hilo neno kwa Kiswahili kama angeweza kuzungumza Kiswahili.
I would like you to say kumekucha.
Angesema kwamba umekucha.
So everywhere I say the day is at hand, I want you to use that word.
Aha, okay. Anasema kila wakati atakaposema karibu siku inakaribia, atataka nitumie hilo neno kwamba kumekucha.
While I do preach,
Wakati tunaendelea kuhubiri,
there is a business at the same time I'm doing.
na kuna biashara pia wakati huo huo tunafanya.
Because for us who have preached for many years,
Kwa wale ambao tumehubiri kwa miaka mingi,
we preach for purpose.
Tunahubiri kwa ajili kwa makusudi.
We preach for reason.
Tunahubiri kwa sababu.
There were times we are preaching
Lakini kulikuwa kuna wakati tukiwa tunahubiri tuchukua tu majukwaa,
to secure platforms, and we had a lot of competition
kulikuwa na mashindano makubwa
because many Would preach also for the same.
Na watu wengi walikuwa pia wakihubiri kwa ajili ya hiyo.
But now close to 60 years,
Na sasa kuanzia kama miaka 6,
of which 38 have been preaching.
Kwa ile miaka 38 ambayo amewahi kuwa akihubiri,
I preach to impact lives.
Anahubiri ili kutengeneza maisha ya watu.
That's not the interpretation. Say anahubiri. It's you preaching to them now.
Yes. Amen.
I preach to impact.
Tunahubiri kutengeneza maisha.
I do preach to touch lives.
Ninahubiri kugusa maisha.
Exactly. Mumupigie makofi. Therefore, I don't mind how much I speak.
Kwa hiyo basi, Haijalishi ni kwa kiwango gani ameongea au tunaongea.
My concern is to get a life touched and changed through what I speak.
Kinachonihusu sana ni kuona maisha ya mtu yameguswa na kubadilishwa kwa kile ambacho tunazungumza.
So I'm praying for you that your life will not be the same even after the preaching.
Kwa hiyo ninakuombea kwamba maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa kwa baada ya mahubiri haya.
So I have come to announce.
Na kwa hiyo nimekuja kuhubiri.
I have come to make a declaration according to the scripture
Nimekuja kutangaza kwa kufuatana na neno la Mungu,
that the night
kwa sababu usiku
is far spent and the day is at hand.
kumekucha na mchana umekucha.
The night is already gone.
Usiku umepita.
Right now where we are, the day is at hand.
Hapa tulipo sasa tumekucha.
So I have come to wake up somebody.
Kwa hiyo nimekuja kuleta mtu mmoja, mguse na jirani yako, mwambie usiku umeisha, amka.
Touch your neighbor and tell them the night is gone. Wake up. Touch your neighbor somehow.
Mguse jirani yako, mguse mtu jirani yako, mguse jirani yako, mwambie amke, mwambie amka, mwambie amka, hakikisha anaamka.
Touch somebody here now. Touch somebody here now. And tell them wake up. Wake them up properly. And make sure they are waking up. Wake up.
Akaamka, kwa sababu
Because it is no longer night.
sio usiku tena.
People who sleep, they sleep at night.
Watu waliolala wanalala usiku.
But when the night is gone, it is time to wake up.
Wakati usiku ukiisha, watu wanaamka,
Because a day has come.
kwa sababu siku zimekuja, kumekucha.
The Lord has sent me to tell somebody here
Mungu amenituma kumwambia mtu mahali hapa
that your day has come.
kwamba siku mchana wako kumekucha.
Now, there are many days,
Kuna siku nyingi,
but not all days are yours.
sio siku zote ambazo ni siku zako.
It is amazing. It is so amazing that in the many days, which may not all be your days,
Inashangaza katika siku nyingi sana ambazo zinaweza zisiwe zote ni za kwako, lakini kuna siku moja, kuna siku moja kutoka katika zile siku nyingi
there is a day, there is a day among many days which is known as your day.
ambayo inaitwa ni siku yako.
You might have seen many days.
Unaweza kuwa umepokea siku nyingi,
Check them out and there is none for you.
ataangalia hata hizi,
And there is none for you.
na hakuna hata moja katika hizo ambayo ni ya kwako.
You might have seen many days,
Unaweza kuhesabu siku nyingi
all going for somebody else.
zikaenda kwa watu wengine pia.
It is a day, but for someone else.
Ni siku lakini kwa mtu mwingine.
In that wedding, you just went as a guest.
Na siku hiyo inasubiri kama siku ya mtu fulani.
You went to that wedding, but as a guest.
Unasubiri hiyo harusi au ndoa, lakini kama aliyealikwa.
Ulienda kwa hii harusi kama mgeni, kwa sababu haikuwa siku yako, ilikuwa siku ya mwingine.
You went to the wedding because it wasn't as a guest, because it wasn't your day.
Mtu anafungua nyumba, unaenda kwa hiyo nyumba kama mgeni ambaye amealikwa kufungua nyumba, lakini nyumba si yako.
Someone's opened his house because it is open, but you enter and the house is not yours.
You attend a graduation party, it is for somebody, it is not your day.
Ulihudhuria mahafali ya mtu mwingine, yalikuwa Yako yalikuwa sio siku yako.
Many have seen many days.
Tumeona siku nyingi, umeona siku nyingi pia,
You have seen many days, but they are not yours.
lakini zilikuwa sio siku zako.
You have gone to many weddings and waiting, when will yours be?
Umeenda kwenye harusi nyingi, unasubiri ni lini ya kwako itatimia.
You had people buying cars.
Umeona watu wakinunua magari
And you are saying, when will I drive?
na unauliza ni lini mimi nitaendesha gari.
You had testimonies about people buying land.
Na unaona watu wakinunua mashamba
And you are wondering, when will I ever have a land of my own?
na unashangaa na kujiuliza ni lini na mimi nitakuwa na ardhi.
In other words, you have counted days for others.
Na wakati mwingine tunasema umekwenda kwenye siku za watu wengine pia,
And of those days, yours is not there.
na wewe unakwenda, lakini ya kwako ilikuwa sio hiyo.
I come to tell you today,
Nimekuja kukwambia siku ya leo,
even though many are the days with no one for you, there is always a day which God keeps in store, known as your day.
umeenda kwenye siku nyingi, iko moja kwa ajili yako, iko siku kabisa ni mtu ameifunga, Mungu ameiandaa, ambayo inaitwa ni siku yako.
When that day has fully come, no one can stop it.
Hata siku ya leo umeona hakuna mtu anaweza kuzuia.
When that day has fully come,
Wakati ile siku itakapokuja,
whatever it brings, no one can stop it.
kile kitakacholeta hakuna mtu anaweza kuzuia.
If it is ordered to go high, no one can put you down.
Ni siku ya kwenda juu, hakuna atakayeweza kuweka chini.
If it is your day to rejoice, no one will stop you.
Siku ya kwako ya kufurahia, hakuna mtu atakuzuia.
I am here to announce to you that day is at hand.
Niko hapa kutangaza kwako kwamba siku hiyo imetimia.
According to God's calendar,
Wakati kwa namna ya kalenda ya Mungu,
according to God's timetable,
wakati kwa utaratibu wa Mungu,
the night for you, the night of darkness, the night of gloom, the night of weeping.
usiku wako, usiku wa giza, usiku wa maombolezo, usiku wa kulia.
By the way, let me tell you, give you information.
Mungu anataka kukupa habari.
Let me give you information.
Nikupe habari.
Even though there are so many days, but for you and me, there is only one day.
Hata kama kuna siku nyingi, lakini kwangu mimi na wewe kuna siku moja tu.
Tell your neighbor, I have a day.
Mwambie jirani yako nina siku moja.
Tell them I have a day.
Nina siku, mwambie jirani yako.
If you are despising me, wait for my day.
Ama unanidharau, subiri kwa siku yangu.
If you don't love me, wait for my day.
Kama haunipendi, subiri kwa siku yangu.
I do have a day.
Nina siku yangu.
Now listen to this. This day has two shifts.
Hii siku ya leo ina namna mbili.
The day, siku hii naongea kuhusu, it has two parts.
Ina namna mbili.
It has a night shift
Ina usiku wa zamu ya usiku,
and it has a day shift.
ina zamu ya mchana.
Now, each part of the day has different activities.
Kila wakati wa siku una kazi tofauti.
The night part
Usiku wa majira ya usiku
has different activities.
ina kazi tofauti.
And I mentioned only but a few.
Nasikiliza moja lakini nyingi.
A night is the time for weeping.
Usiku ni usiku ni saa za kulia.
This is the part of a day you don't see good things happening.
Ni wakati ambapo hutaona mambo mazuri yakitokea kwako.
It's a part of the day that everything doesn't seem to go your way.
Ni wakati ambapo unaona mambo mengi hayaendi vizuri kwenye upande wako.
It is the part of the day people don't even understand you.
Ni wakati ambapo hata watu wenyewe hawakuelewi.
It is a part of the day full of darkness.
Ni wakati ambapo kunakuwa na giza nene.
No light.
Hakuna mwanga, hakuna nuru.
The way is not seen.
Njia haionekani.
It's not a good time.
Sio wakati mzuri.
And as I speak to us now, there are people experiencing a night.
Kama tunavyoongea sasa, kuna watu wako kwenye usiku bado.
There are people experiencing a night.
Ni kuna watu wanapitia usiku.
You don't see things.
Hauoni vitu.
Things are not adding up.
Vitu havitokei.
Everything is hard.
Kila kitu ni kigumu.
That is a part of the night.
Hiyo ni inafungamanishwa na usiku, majira ya usiku.
But according to day, But according to God,
Lakini kuanzia na leo, kufuatana na Mungu,
a day is not only night.
Usiku sio usiku peke yake.
Tell somebody who has been laughing at you,
Mwambie yule ambaye alikuwa akikucheka, usicheke sana,
don't laugh too much, because a day is not only a night.
Kwa sababu siku sio usiku peke yake. Mwambie jirani yako,
I like that. I like that. The day is not made only of night.
siku sio usiku peke yake,
Even though a night can be there.
hata kama giza linaweza kuwa pale.
The psalmist has said,
Tumesema
Psalms chapter 30,
Zaburi 30 imesema, Biblia inasema
the Bible has said that weeping may endure at night.
kwamba usiku unaweza kuwa wa makilio.
It is the pastors who understand this.
Wachungaji ndio wanaelewa hii.
Your ministry can go in dark night.
Huduma zetu zinaweza kwenda kwenye giza nene.
You pray, but you don't seem to break through.
Unaomba lakini hatuoni kitu kikifanyika.
You do everything, but it is like something is holding.
Unafanya kila kitu lakini kuna kama kuna kitu kimegusa.
Darker time is not a good time.
Wakati wa giza sio wakati mzuri.
Darker time is not easy time.
Wakati wa giza sio wakati mwepesi.
But listen to what David says.
Lakini sikiliza kile Daudi anasema.
He says, weeping may endure at night.
Anasema kilio kinaweza kuwepo usiku.
I am talking to some of us who are here.
Naongea kwa wale ambao tuko mahali hapa.
Maybe you have wept for some time.
Inawezekana umelia kwa wakati mwingi.
I agree with you that was your night.
Na nakubaliana na wewe kwamba ilikuwa ni wakati wako wa giza.
But the Bible says, joy,
Lakini Biblia inasema furaha, amani, furaha inakuja asubuhi.
joy comes in the morning. Somebody shout for joy.
Mtu mmoja apige
Because it is coming in the beginning of your day.
Usitabiri inakuja wakati wa kuanza kwa siku yako.
That's why he has said, the night is far spent.
Ndio maana tunasema Usiku umekawia.
I want you to now forget the night
Nataka sasa usahau usiku wa ugiza
and all its problems.
na matatizo yake yote.
It's true the night had brought a lot.
Ni kweli kwamba usiku unaweza kubeba mambo makubwa.
Come my day.
Sema siku karibu.
Come my day.
Sema siku yangu karibu.
Come my day.
Sema mchana wangu karibu.
You and me as children of God,
Mimi na wewe kama watoto wa
we look to a different calendar.
tunaangalia kalenda nyingine.
We do not look at the calendar of the world.
Hatuangalie kalenda ya ulimwengu.
In the calendar of the world, it is poverty.
Kalenda ya ulimwengu ni umasikini, hakuna pesa, ni ngumu.
There is no money. It is difficult. That is according to the world.
Hiyo ni pamoja,
But according to the calendar of God,
lakini kalenda ya kimungu kwangu na kwako, anasema usiku umeisha.
he says the night is already spent. It's true, the night has been there.
Ni kweli usiku umeisha,
Darkness has been there.
giza limekuwa hapo, lakini Yesu ambaye ni nuru hawezi kukuacha kwenye giza.
But Jesus, who is light, he cannot leave you in darkness. That's why he comes and announces to you and tells you, wake up, wake up.
Ndio maana anakuja na kuzungumza na kusema, amka, amka, usiku umeisha, usiku umeisha, na siku umekuja mchana.
The night is gone. The night is gone. And the day is at hand. Wake up and watch.
Amka na uone.
Now listen to me.
Sikiliza.
When it is night, you don't even see properly.
Ikiwa ni usiku hata uoni vizuri,
Even opportunities can pass by you.
hata fursa zinaweza kukupita,
You can't even see
huwezi hata kuona kwa sababu ni usiku.
because it's night. Every one of us has ever lived there.
Kila mtu amewahi kuwa hapo.
Because a day has two sections.
Kwa sababu siku ina zamu mbili,
It has that time of that part of darkness.
na wakati ule wa giza.
But the good thing,
Lakini uzuri ni kwamba Yesu hawezi kukuacha moja kwa moja, hawezi kukuacha kwenye giza hilo siku zote.
Jesus will never leave you forever. He can't leave you in that darkness forever. Somebody might say,
Mtu mmoja anaweza kusema,
I have heard preachers say that.
nimewahi kuwasikia wahubiri wakisema hivyo, na wakisema ni siku yangu,
And they say, it's my day. And doesn't seem to make any sense.
na inaonekana haina maana kabisa.
Is it true because it was not your day?
Ni kwa kweli, ni kweli, kwa sababu haikuwa siku yako.
When it is not yet your day, no matter how the preacher is fine,
Ikiwa sio siku yako bado, hakuna namna, hata mhubiri akisema kwa namna gani,
utasikia tu kelele.
you hear that kelele.
But if it is your day,
Ikiwa ni siku yako,
every time when the preacher speaks,
wakati wowote mhubiri akizungumza,
something will be knocking in your heart.
kila kuna kitu kitakuwa kinabisha kwenye moyo wako.
When he says, wake up, you feel like you're jumping out of your seat.
Akasema isimama, unasikia kama kusurukaruka.
When he says it is possible,
Akisema inawezekana,
you feel like going and do it tomorrow.
na unafikiri kwamba kunaweza kwenda na kufanya kesho, kwa sababu siku
Because a day comes with all possibilities.
inakuja na uwezekano wote.
That's why Solomon says
Ndio maana Sulemani alisema
in Ecclesiastes chapter 3, there is a time
akasema kuna muda na nyakati kwa kila jambo, kuna wakati na majira kwa kila jambo.
and a season for everything. There is a time and a season for everything. You will wonder why.
Utashangaa ni kwa nini
It is only time of bad things
ni wakati wa mambo mabaya tu
that seems to be taking all the time.
kuonekana kwamba ndio yanayofanyika kwa wakati wote.
You see, when you are going in all those bad things,
Ukiwa unatembea kwenye hayo mambo mabaya,
the enemy wants to convince you
dunia inataka kukuambia kwamba
that is what it is.
kama hivyo ndivyo mambo yalivyo.
But why is it what it is for 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, 5 years?
Na kwa nini inakuwa hivyo kwamba ndivyo ilivyo kwa mwaka mmoja, wa pili, wa tatu, minne,
And I don't see what the other things.
na bado sioni mambo mengine yakienda vizuri?
Because he said there is a time and a season for everything.
Amesema kuna wakati na majira kwa kila kitu.
So if I have time of poverty,
Kama nina wakati wa umaskini, basi kuna wakati wa kuwa tajiri utakuja.
even time for prosperity must come. If there is a time for sorrow,
Kama kuna wakati wa majonzi,
even time for joy must come.
kuna wakati wa furaha ambao lazima uje.
Sometimes when we talk along, we take along in hardship,
Wakati mwingine wakati tukichukua muda mrefu kwenye ule hali ya ugumu,
we begin to identify with the problems. There are people who think and say it will be like this forever.
Kuna watu wanaangalia na wanasema Hiyo ni makosa.
Why should it be sorrow all the time?
Kwa nini iwe majonzi wakati wote?
Where is the time for joy?
Iko wapi wakati wa furaha?
That's why Jesus comes to wake up his people and he said, "Don't sleep all the time."
Ndio maana Yesu alikuja ili awaamshe watu wake, akasema msilale tena, Kwa sababu sio nyakati zote.
Because all the time is not night. There is also a day which has your blessings.
Kuna wakati wa mchana, kuna wakati wa
There is a day which has your breakthrough.
kuna wakati ambayo ina upenyo kuna wakati unapika
There is a day which carries your light. Wake up!
Amka.
You see, once you know this,
Ukiwa unajua hilo,
there is no way the enemy will arrest you and keep you in darkness.
Hakuna vile ambavyo adui atakushika na kukuweka kwenye giza.
Most of the time, I have seen change in my life.
Mara nyingi nimeona mabadiliko kwenye maisha yangu.
I always time the devil out.
Ninauoga namtoa nje shetani, na ninamwambia shetani,
And I tell the devil, "Your darkness has been here long enough.
Na giza lako shetani limekuwa hapa kwa muda mrefu,
It's now time for the day to shift."
Inatosha, ni wakati wa mimi kutoka.
I tell him because the devil knows the scriptures.
Namwambia hivyo kwa sababu shetani anajua maandiko.
I tell the devil it was never said it will be only darkness and weeping.
Ninamwambia shetani imeandikwa kwamba haikuandikwa kwamba itakuwa giza tu na majonzi siku zote.
Your darkness has been here
Hilo giza lako limekuwa hapa kwa muda
longer than enough.
Zaidi ya muda.
Your time is out.
Muda wako shetani umeisha.
I tell him it is out.
Unamwambia muda wako umeisha.
Tell the devil your time is out.
Mwambie shetani muda wako umeisha.
Somebody say and say your time is out.
Mwambie shetani muda wako umeisha.
Open your mouth and say, "Devil,
Fungua mdomo wako na mwambie shetani, umasikini, majonzi, magonjwa,
poverty, sorrow, sickness, your time is out."
Time yako imeisha.
If you don't know that,
Kama haujui hilo,
the enemy will tell you the day has only one part.
Shetani atakwambia siku ina zamu moja tu.
You have to live your day fully.
Unatakiwa kuishi siku yako kama ilivyo kwa mpango wa Mungu.
It's okay to begin with the darkness,
Ni sawa kuanza na giza,
but it's not okay to stay in darkness.
Sio sawa kubaki kwenye giza,
Thank God it's only the darkness which begins.
kwa sababu kwa Mungu sio giza linaloanza tu.
But after the darkness, even the day comes.
Baada ya giza inakuja mchana.
I pray for your day to come today.
Ninaomba kwa ajili ya mchana wako
I pray for you to receive your day.
Naomba kwa ajili ya siku yako kupokea.
I am praying for that day known as your day.
Tunaomba kwa ajili ya siku hiyo inayoitwa ni siku yako,
A day you will stand and all others listen to you.
siku utakayosimama na wengine watakuangalia.
A day you will stand and everybody wants to see you.
Ile siku utasimama kila mtu anataka kukuona.
A day you will speak and everybody wants to listen to you.
Wakati ambapo kila mtu anataka
A day you will do business and it prospers.
Wakati utafanya biashara ikazidi
A day you will pray and see the answers.
Kwa siku utaomba utaona majibu.
I am praying for your day.
Kuombea kwa siku yako.
I am praying for your day.
Naombea siku yako.
Receive your day.
Pokea siku yako. Pokea mchana wako.
Hallelujah.
Amen.
How many of you feel like it's good?
Ni wakati wanasikia kama ni vizuri?
Nashukuru. How many of you say, "I want my day now"?
Nani anasema kwamba ninataka mchana wangu sasa?
I am about to finish and we are now going to pray.
Tunakaribia kumaliza na tunaenda kuomba.
But I want to prepare you very well.
Nataka kukuandaa vizuri sana.
A man and a woman who is crazy for his day.
Mwanamume na mwanamke Yule ambaye anatoka anangoja siku zake,
He does not entertain anybody.
hawezi kukaribisha mtu yoyote.
People who have nothing but the day.
Watu hawana kitu chochote
He doesn't entertain any works of the darkness.
Hawaachilii zile siku za giza.
You see, we are living in the day
Unajua tunaishi katika siku
when the actions of darkness are crossing over to light.
Zile ambazo siku vitu vya giza vinarudi kwenye siku za
You see the activities of the night which are known.
Unaona zile utendaji wa usiku ambao hata haufahamiki.
Apart from sleeping, there are so many other things happening in darkness.
Kuacha na kulala, Kuna wakati kuna mambo mengi yanatokea wakati wa usiku.
If you are not a child of darkness, you may not know what happens.
Kama hautakuwa mtoto wa giza, hauwezi kujua kile kinachoendelea.
But there is a lot going in darkness.
Lakini kuna mambo mengi yanafanyika usiku.
So there are things when they tell you somebody did it at night,
Kuna vitu ambavyo ukiambiwa mtu mmoja amefanya usiku, usiweke hapo akili zako sana.
you don't put much attention. But when it crosses over into the day,
Lakini ikitoka usiku ikaja mpaka mchana, inakuwa ya kushangaza.
it becomes a shock. As I speak to us right now, a Church of Christ has been invaded by works of darkness.
Na kama tunavyoongea saa hii, kanisa la Mungu limekuwa likisukumwa na mambo ya giza.
In Uganda, power after power, because we are children of light.
Muujiza baada ya nguvu baada ya nguvu, kwa sababu sisi ni watoto wa nuru.
Everything has been put in a light.
Kila kitu kimewekwa kwenye nuru.
Your breakthrough is in light.
Mpenyo wako uko kwenye nuru.
Your miracle is in light.
Muujiza wako uko kwenye nuru.
Your husband is in light.
Mume wako yuko kwenye nuru.
Your wife is in light.
Mke wako yuko kwenye nuru.
Your money and prosperity is in light.
Pesa yako na utajiri wako uko kwenye nuru.
Let us wake up and pursue our day.
Acha tuamke, tuiendee siku yetu, tuiendee siku yetu.
And pursue our day. Hallelujah.
Hallelujah.
From today, as you pray, pray for that light in your day.
Kuanzia leo, kama unavyoomba, ombea hiyo nuru kwenye maisha yako.
Whatever you are doing, do it in light.
Kile unachofanya ukifanye katika nuru.
Don't go into darkness.
Usiende kwenye giza,
Don't go back into darkness.
usirudi kwenye giza.
In darkness, there's nothing for you.
Kwenye giza hakuna kitu chako.
Everything you need is in the light.
Kila unachokihitaji kiko kwenye nuru.
Enjoy yourself in the light.
Pata furaha kwenye ile nuru.
Rejoice in the light.
Furahia katika nuru.
Eat your food in light.
Kula chakula chako katika nuru.
Dress up and be smart in light.
Vaa vizuri na uwe umependeza kwenye nuru, kwa sababu siku
Because your day has much more and better things than the darkness.
inayo mambo mengi na mambo mema zaidi ya kwenye giza.
Hallelujah.
Amen.
So now we are, as we go to pray,
Na sasa tunapoenda kuomba,
everybody make sure
kila mmoja ahakikishe
you shake off everything of darkness.
unajikung'uta kila kitu cha giza.
He said that the night is fast spent
Anasema usiku umekwisha
and the day is at hand.
na kumepambazuka.
And he said, therefore put off every work of darkness.
Kwa hiyo tuzivue kazi zote za giza.
Put off all darkness.
Ondoa zote za giza.
Put off fear.
Ondoa wote,
Put off inferiority.
ondoa kujihukumu.
Put off doubt.
Ondoa kujali.
It's time, my brother Mutui,
Ni wakati kaka yangu Mutui kuhubiri injili mahali hapa.
to preach the gospel in this place without fear or favor.
Usiogope kwa fedha.
This is a big gate.
Hizi ndio siku kuu.
A big gate.
Ni lango kuu.
It's not an accidental name.
Sio neno la kiajali.
I have come out here through my papa here.
Tumekuja hapa kupitia
But it all started with my observation as I passed by.
alivyokuja tu lango limetambua wakati anaingia.
When we met,
Tulipokutana,
I told Papa, I saw a good work there.
nilimwambia baba, nimeona kazi nzuri pale.
Actually, even before they told me, I were with them in a car, and I had an observation of this work.
Hata kabla sijamwambia, kwa kulitambua kazi hii,
And then I asked them, what a beautiful church.
akatuuliza kanisa hili zuri, na mimi nikamwambia ni kanisa la Bethel.
And then they told me, it's part of Bethel. And when I saw Bishop, I asked him, why didn't you tell me about that church?
Na alipomuona askofu akamuuliza askofu, kwa nini hukuniambia kwa habari ya lile kanisa?
Something is rolling.
Kila kitu kinakuja,
There is something cooking.
kuna kitu kinapikwa.
Get ready. Don't mind about the past.
Usiangalie yaliyopita.
That was a night.
Hiyo ilikuwa ni giza.
That was your dark moment.
Hiyo ilikuwa ni nyakati zako za giza.
But I can see now.
Sasa ninaona
A day is at hand.
mchana umekuja.
A day is at hand.
Mchana umekuja.
You will speak and they will hear.
Utaongea na watasikia.
Call them and they will come.
Utawaita watakuja.
Because it is your day.
Kwa sababu ni nyakati zako.
Receive now.
Pokea sasa. Kanisa, unaweza kupiga makofi.
Attached to this church, Bishop, because I love things growing.
Ninajisikia kuunganishwa sana na kanisa hili, Na maanake napenda vitu vinavyokuwa,
And whatever it takes,
na chochote kinachoweza kugharimu
I will be available to stand with my brother.
nitakuwepo kusimama na kaka yetu.
This church will pack people until we have nowhere to put them.
Kanisa hili litajaza watu mpaka tukose pa kuwaweka,
And we shall buy this place.
na utanunua eneo hili.
We are children of God.
Unaweza kupiga makofi.
We are able. Our God is able.
Tunaweza. Mungu wetu anaweza. Woo! My God.
You see, when you are in that dark moment,
Unajua ukapokuwa kwa wakati wa giza, kila kitu ni kipiganisho,
everything is a threat. Everything is bigger.
kila kitu kinaonekana kikubwa.
But when your day has come, people will start to come to you.
Wakati ambapo siku yako inawadia, watu wataanza kuja kwako na unawauliza, "Pastor, unataka tukufanyie nini?
And they say, "Pastor, what do you want us to do? Pastor, which area do you want us to help?"
Na kitu gani unataka tukusaidie?"
Hallelujah.
Haleluya kanisa! Woo! My God.
This day, this church is in her day.
Hii kanisa liko kwenye wakati wake.
This church, Pastor, you are in your day.
Kanisa hili uko kwenye majira yako.
This church is in your her day.
Hili kanisa liko kwenye majira yake.
Mama, this is your day.
Hii ni siku yako mama.
I can see you praying.
Ninakuona ukiomba.
I can see you crying.
Ninakuona ukilia.
I can see you asking God, will you give us a breakthrough?
Ninakuona ukiuliza Mungu, utatupa upenyo?
Shall we be able to penetrate?
Utaweza kupenya?
But the Lord God sent me to tell you, don't you worry.
Na Mungu wa mbinguni amenituma kukwambia,
Fear not.
usiogope, maana iko siku sasa, na sio
Because there is a day among many days, maybe for many days, you have not seen the dream.
kosea siku nyingi hujaona ndoto, inawezekana kwa siku nyingi hujaona maono.
Maybe for many days, you have not seen the vision. But I'm here to tell you, among the many days, this is your day.
Niko hapa kukwambia hakuna mbele siku, hii ni siku yako.
You see, if it is your day,
Unajua kama ikiwa ni siku yako,
they will close the roads for others for you to pass.
watakufunga njia wengine wabaki, wewe upite.
When it is your day, you don't listen to other conversations.
Ni siku zako, hausikilizi mazungumzo mengine.
Because there is always a common saying.
Kwa sababu unaweza kuwepo usemi wa kawaida.
Always there is a common saying.
Kuna usemi wa kawaida unakuwepo tu,
Always. But people of their day,
lakini watu wa siku waliofikia majira yao, waliofikia majira yao wana lugha yao wenyewe.
people who are in their day, they have their own language. Where people say it is impossible, people in their day, they will say it is possible.
Wale ambapo watu walisema haiwezekani, watu walioko kwenye majira yao watasema inawezekana.
Where people say there is no way, people in their day, they say, I see a way.
Wanaoona watasema hakuna. Na watu kwenye majira yao wanasema ninaona njia.
Ladies and gentlemen, your day is a day of distinction.
Wanaume na wanawake, siku yako, majira yako ni majira ya kuinuliwa.
Your day is a day of elevation.
Siku zako ni majira ya kuinuliwa.
Your day is a day for you to be in light.
Majira yako ni majira yako ya kuwa kwenye nuru.
Your day is a day to make you different.
Siku yako ni ya kufanya uwe tofauti.
Your day is for you and others only come to help you.
Siku yako ni kwako wewe, wengine wanakuja kukusaidia tu. Siku yako itakapofika, wengine wanakuja kukusaidia tu.
Hallelujah.
Amen.
I am praying that everybody embraces your day.
Ninaomba kila mtu aikumbatie siku yake, uiweke kwenye moyo wako,
Take it in your heart and don't allow anybody to take it away.
usimwachie yeyote kuiondoa kwenye moyo wako.
Sons of darkness will come.
Watoto wa nuru wa giza watakuja, wafukuze waende mbali, wataleta ofa zao, waambie sitaki, kwa sababu kwenye nuru tunayo ya kutosha, tunayo ya kwenye yanakuja na utukufu, yanakuja na utukufu, yanakuja na utukufu, na kwa sababu inakuja kupitia Kristo, yeye ndio utukufu wetu.
Chase them from far with all their offers. Tell them I don't want, because in the light we do have enough. And what we have in the light comes with the glory. It comes with the glory. It comes with the glory. Because it comes through Christ, who is the glory of our hope. Hallelujah.
Amen.
Oh, I'm looking forward to a day.
Naangalia kwa majira ya
I am looking forward to a day we shall come back here. Young man.
mruhusu huyu kijana.
You see, I'm older, though I look young. So when I say young man, don't worry.
I'm about 60 years.
Anaonekana mdogo lakini anafikia miaka 60, anakaribia miaka 60.
But I love you. We are going to do this one.
Tunaenda.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
When I knew that my day had fully come,
Nikijua majira yangu yamewadia,
I stopped to associate with the compromisers.
Naachana na watu wale ambao
I got a new language of myself.
ninakuwa na lugha mpya ya kwangu mwenyewe.
I suspended doubters.
Na waondoa wale ambao wana mashaka.
I suspended quitters.
Na waondoa wale wanaofikiria.
You see, when you know your day has come, you do not need anybody again to stand there to tell you what to do.
Ukijua majira yako yamekuja, hauhitaji mtu yeyote kusimama hapo na kuendelea kukuambia.
There are people who get you out of light and throw you back in darkness.
Watakutoa kwenye mahali pale na kukupeleka pengine.
So you must have a language.
Kwa hiyo ni lazima uwe na lugha yako.
And when you speak it, it is already spoken.
Na ukiliongea ile lugha tayari itaendelea.
I remember in Kawempe,
Anakumbuka kule Kawempe
we also moved in 4 places.
tulikwenda kwenye maeneo manne.
The first one,
Cha kwanza
it was a small nursery school.
ilikuwa ni shule ya watoto wadogo.
And we grew quickly and we outnumbered the room.
Na wakakua sana, eneo likawa dogo.
We went to a neighborhood.
Tukaenda mahali pa jirani zaidi.
We struggled, we did everything. We put a structure, it could not be completed. We had trouble.
Walipata shida hapo, waliweka jengo lakini halikuisha, walipata tabu.
They chased us,
Wakatufukuza.
gave us only 6 months.
Wakatupa miezi mitatu.
But 6 months, if you've been struggling to pay even 1 month, is a hell.
Miezi 6. Kama miezi 6 ni mingi sana kama ulikuwa ukipata shida hata ya kulipa mwezi mmoja.
But the man was serious. We thought God would change his heart.
Mwanaume yule mtu alikuwa serious, lakini tulijua Mungu atabadilisha moyo wake.
And you see, when God is about to do, he will even make a people hard on you to change your situation.
Na wakati ambapo Mungu anataka kufanya mambo, atafanya mambo magumu kwa watu, watakuwa wagumu kwako ili kubadilisha hali yako.
Not everything hard or bad is hard for your destiny.
Sio kila kitu kigumu ni kibaya kwa ajili ya maisha yako.
There are some things which will just be hard on you for you to shift.
Kuna mambo mengine yanakuwa magumu kwenye maisha ni ili wewe uende.
So he chased us.
Kwa hiyo akatufukuza.
We went to another place.
Tukaenda mahali pengine.
This was a very good place.
Hiyo mahali palikuwa pazuri.
We liked that place.
Tulipapenda.
We loved the place.
Tulipapenda.
But some of the owners of the place were members of the church.
Wale ambao walikuwa mahali pale wengine walikuwa ndio wanaomiliki eneo lile.
So they knew our ability in income and they knew it was bad.
Walijua uwezo wao wa kifedha na walijua kwamba ilikuwa ngumu.
So when we asked to buy, they related it to our level of finances and they refused.
Wakati ilipofikia wakati wa kununua pale, kwa sababu watu wa mahali pale walikuwa wengine wanaouza pale walikuwa wanapajua, waliwaangalia wakawaweka kwenye level, wakajua kwamba hawataweza kupanunua.
What we saw next was a letter of terminating us.
Kilichotokea kingine, tuliletewa barua ya kutuondoa pale.
But then I said, oh God,
Na nikasema, Mungu,
I will not move here until you show me where I go permanently.
sitaondoka mahali hapa mpaka unionyeshe mahali gani nitaenda pa kwangu.
For I knew the darkness has reigned for enough.
Kwa hiyo nikakataa kwamba giza linatosha sasa.
Night, night.
Usiku, nimesema usiku,
I told the night, your time is out.
usiku muda wako umeisha.
Your time is over.
Muda wako umeisha.
And you see, when you speak to things
Na unajua unapozungumza na vitu kama mwana wa Mungu vinasikia.
as a child of God, they hear. And let me tell you something else.
Na wacha nikwambie kitu kingine tena.
When your time has fully come,
Na wakati ambapo siku zako, muda wako, majira yako yamewadia,
even the demons are notified.
hata mapepo wanajua,
They always wait for a dangerous man,
wanatusubiri kwa yule mtu wa hatari.
because God has already told them his time has come.
Kwa sababu Mungu tayari ameisha kuambia kwamba majira yake yamewadia.
So I prayed and I told the people,
Na tuliomba na nikawaambia watu,
from here we must go to our own land.
kutokea hapa lazima twende kwenye mahali petu.
They all looked at me.
Wote wakamwangalia.
And they thought I'm running mad.
Wakafikiri kwamba ninachanganyikiwa.
Because we don't have money first place.
Kwa sababu kwanza hatuna pesa.
I'm struggling even to live.
Tunapata shida hata kuishi.
So where are you getting the money to buy?
Tunapanda kupata wapi pesa ya kununua?
And we are only 80 kilometers from Kampala City.
Na tuko kilomita 8 tu kutoka Kampala mjini.
Which means very expensive.
Ina maana ni ya ghali sana.
But when your time has come,
lakini majira yako yanapokuwa yamewadia,
you do not allow other voices to speak.
Usiruhusu sauti nyingine kuzungumza.
Your time will not stop them from speaking.
Majira yako hayatawazuia wao kusema.
For when they look at you, they think you are like them.
Kwa sababu wakikuangalia wanafikiri bado uko kama wao.
It is the mother carrying a baby who knows her time.
Ni mama aliyebeba mimba ndio anayejua ni lini atajifungua.
No matter what you say, they know it is only a few weeks.
Hautasema chochote utakachosema, wao wanajua tu kwamba bado labda wiki 2.
So it is even in the spiritual.
Ndio hivyo ilivyo hata kiroho pia.
When God has waved off your day,
Mungu anapoifunua siku yako, unajua, unajua
you know, you know it, and you know deep inside of you, it is my day.
Unajua kabisa ndani yako, hii ni siku yangu, ni majira yangu.
So when I announced that, I started even to look for plots.
Nilipotangaza hiyo, ni ukizungumza na Bwana, zungumza na Mungu, mwambie Mungu, siku yangu ni siku ya leo, majira yangu ni majira haya. Bwana, umetuma neno lako na mimi nimejua ni majira yangu. Inawezekana ni majira yako ya kutoka kwenye umasikini, inawezekana ni majira yako ya kutoka kwenye magonjwa, inawezekana ni majira yako ya kutoka kwenye ujinga, inawezekana ni majira yako. Ni wewe kutambua kwamba ni majira yako yamewadia na uingie kwenye majira yako. Endelea kuzungumza na Bwana, endelea kuzungumza na Mungu. Inawezekana ni majira yako ya kurudi.
Yes, remove them now.
Ondoa kwa Wafukuze.
Cast them out. Cast them out. Cast them out.
Fukuza sasa.
Cast them out.
Fukuza sasa.
Cast them out.
Fukuza sasa.
Cast them out.
Fukuza.
Yes.
Toka.
They must go.
Watatoka.
They must go.
Toka.
They must go.
Lazima watoke.
Every demonic power.
Kila nguvu ya giza.
Toka.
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 Out.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Umasikini.
Kwa maskini.
Toka, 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 toka.
Out, out, out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Every fear.
Kila hofu.
Fear.
Hofu.
Fear.
Hofu.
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 Toka, toka.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Come out.
Toka.
Come out.
Ondoa kabisa.
Toka.
Yes.
Out.
You must go. It is my day.
Siku yangu.
Take away your darkness.
Katika Ondoa hilo giza.
Take away your darkness. Take away your darkness.
Ondoa hilo giza.
You witchcraft.
Huyo Wachawi.
Witch doctors. Witch doctor.
Wachawi.
Witch doctor.
Waganga.
Take away, take away, take away.
Toka, toka, toka.
Take away.
Toka, Toka.
Take away. Take away your witches. Take away your witches. Take away your witches.
Uchawi wako.
Take away, take away.
Toa.
Yes.
Chukua.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
It must go.
Ni lazima iende.
It must go.
Lazima iondoke.
It must go.
Lazima iondoke.
It must go.
Lazima iondoke.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
It is your day.
Ni siku yako.
It is your day.
Siku yako.
It is your day.
Siku yako.
Don't allow fear to stand before you.
Usiachie giza. Simame juu yako.
Don't allow fear.
Usiachie.
Don't allow fear to stand.
Usiachie. Isimame.
It is your day.
Ni siku yako.
It is your day.
Siku yako.
It is your day.
Siku yako.
It is your day.
Ni siku yako.
It is your day.
Ni siku yako.
It is your day.
Ni siku yako, ni majira yako.
It is your day.
Ni majira yako.
It is your day.
Ni siku yako.
It is your day.
Ni siku yako.
If they ask you how are you going to do it today,
Wakikuuliza unaenda kufanyaje sasa,
you just tell them it is my day.
unawaambia tu ni siku yangu.
If they ask you who is going to help you,
Wakikuuliza ni nani atakusaidia,
you tell them no one is coming to help me. It is my day.
hakuna atakayekuja kunisaidia, ni siku yangu.
Lift those hands up, everybody.
Inua mikono yako juu.
Lift those hands up in the air.
Inua mikono yako.
The Lord is ordaining this day for you.
Mungu ameiweka siku hii kwa ajili yako.
Will you take it?
Utaichukua?
If you say you will take it,
Na ukisema utachukua siku hii,
even your language will change.
hata lugha yako itabadilika.
If you say you will take it,
Ukisema nitaichukua,
your vision is going to change.
maono yako yatabadilika.
If you say you are taking it, even your dream
Ukisema utaichukua, hata ndoto zako
will be like you.
litakuwa kama wewe.
If you say you will take it,
Ukisema nitaichukua siku hii,
you will not fear anymore.
hautakuwa na hofu tena.
If you say you are taking it,
Ukisema ninaichukua siku yangu, pia kwenye giza,
you are opening darkness of poverty,
giza la umaskini,
darkness of joblessness,
giza la kukosa kazi,
darkness of sickness, darkness of diseases,
giza la magonjwa, giza la magonjwa,
darkness of pains, disappointments, discouragement.
giza la maumivu, kuudhiwa, Kuvunjwa moyo.
I stand in the name of Jesus and I declare, be free.
Simama kwa jina la Yesu na ninatangaza huru.
I declare once again, be free.
Tangaza tena uwe huru.
I declare the last time, be free.
Tangaza uwe huru.
And I speak, O God,
Naongea e Bwana
to the star of this church,
kwa ajili ya kanisa hili,
the angel of this church, release, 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 release the provisions, every provision we need
malaika wa kanisa hili waachiliwe, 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 waachiliwe wale wanaohudumia kila hitaji tunalohitaji
to secure this land.
tuweze kupata ardhi hii.
Angel of Bethel here in Lango Kuu,
Malaika wa Betheli hapa kwenye
Release the provision.
Achilia hiyo.
Release the provision.
Achilia uhitaji.
Release the provision.
Achilia Bwana uhitaji.
Release the provision.
Achilia uhitaji.
Release the provision.
Achilia tajiri.
Release the provision.
Achilia.
Release the provision.
Achilia. Mungu achilia.
And this will be a sign.
Na hii itakuwa ishara.
I can see a stranger is not even a member of this church coming
Ninaona mtu ambaye hata sio wa kanisa hili akija
and is ready to make a substantial contribution.
na anataka kufanya kitu kwenda kwa askofu.
Pastor Mutui, be very watchful from today.
Mtui uwe mwangalifu sana kuanzia sasa.
Let me talk to the wife, seems to be more serious.
Fanya mambo yako yawe ya kumaanisha zaidi.
God is coming to help you with your husband about this work.
Mungu anakuja kukusaidia kwa wewe na mume wako kwa habari ya kazi hii.
I can see people you never knew coming,
Na hata hivyo watu ambao hawajui watakuja,
but they are interested in your prosperity.
wanakuja kwa ajili ya utajiri wako.
I can see them coming in.
Unawaona wakija.
Yes.
Yes.
Yes. Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Church of this church, please, people of this church, raise up your hand.
Kama una wa kanisa hili, nyanyua mikono yako.
It is your day, I can see.
Ni siku yenu ninaiona.
This is your day.
Hii ni siku yenu.
Don't think about the darkness.
Usifikiri kwa habari ya giza.
Don't think about the inability.
Usifikiri kwa habari ya kushindwa.
That was a night.
Hiyo ilikuwa ni usiku.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Papa, I have to finish here, but there's a lot going on in the house of God. Thank you for the opportunity.
Nataka kumalizia.
God bless you.
Asante. Uhuru kwa mtu mmoja.
You are coming out of that bondage in the name of Jesus.
Unatoka kwenye hicho kifungo katika jina la Yesu.
The business which was stuck,
Hiyo biashara iliyokuwa imekwama,
let that woman come.
acha huyo mwanamke pale aje.
God is coming to help you with your husband about this work.
Mungu anakuja kukusaidia kwa wewe na mume wako kwa habari ya kazi hii.
I can see people you never knew coming,
Na hata hivyo watu ambao hawajui watakuja,
but they are interested in your prosperity.
wanakuja kwa ajili ya utajiri wako.
I can see them coming in.
Unawaona wakija.
Yes.
Yes.
Yes. Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Church of this church, please, people of this church, raise up your hand.
Kama una wa kanisa hili, nyanyua mikono yako.
It is your day, I can see.
Ni siku yenu ninaiona.
This is your day.
Hii ni siku yenu.
Don't think about the darkness.
Usifikiri kwa habari ya giza.
Don't think about the inability.
Usifikiri kwa habari ya kushindwa.
That was a night.
Hiyo ilikuwa ni usiku.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Papa, I have to finish here, but there's a lot going on in the house of God. Thank you for the opportunity.
Nataka kumalizia.
God bless you.
Asante.